Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninakukaribisha kwenye kipindi hiki, kipindi cha maombi na maombezi. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Victor Kamafa wa kanisa la EAGT Maranatha Lukobe. Lukobe inapatikana Morogoro, nje kidogo tu ya Morogoro ndipo tunapatikana, na kanisa liko kwenye chuo cha Biblia. Lakini pia Mungu amenipa neema, ni mwandishi wa vitabu. Mpaka sasa nimeandika vitabu vingi vinavyopatikana, ambavyo mojawapo ya vitabu hivyo tunajifunza kwenye kipindi hiki cha maombi na maombezi. Kitabu cha Siri ya Maombi Yanayojibiwa Haraka tunajifunza mahali hapa, na kitabu cha Epuka Kuomba Maombi Dhaifu, na pamoja na kitabu cha Mungu Anachukia Unapoomba Usijibiwe. Ni vitabu ambavyo tunaendelea kujifunza kwenye kipindi hiki cha maombi na maombezi. Tumekuwa na vipindi huko vya nyuma, tuliangalia maombi gani yanayomgusa Mungu kwa haraka, kwamba jinsi ya kuomba na kupokea majibu ya haraka, tukaangalia vipengele 7, na sasa hivi tunaendelea na vipengele kwenye eneo la sababu zinazofanya maombi yasiweze kujibiwa. Tumeangalia vipengele kuomba kwa tamaa, kwamba inazuia maombi ya watu, inasababisha maombi kutokujibiwa, kuendelea kutenda dhambi, kutowasikiliza wahitaji, kukosa roho ya msamaha, kutokuwa ndani ya Yesu. Na kipengele ambacho tumekuwa tukiendelea nacho, ambacho leo tutaendelea na vipengele vingine, ni kipengele cha kukosa imani, kwamba kutokuwa na imani ni sababu mojawapo inayozuia maombi ya watu wengi. Tumeangalia maeneo mengi kwenye somo hili, na wiki iliyopita tuliangalia kwamba imani ina tabia. Tukaangalia tabia 13 za imani ambazo sitaweza kuzirudia. Leo nataka tuendelee tena na kipengele cha imani 5 unazotakiwa kuwa nazo, na tunatamani uwe na imani yenye kuleta matokeo, majibu. Kwa hiyo nilikwambia kuzipo imani 5, kwamba hizi imani 5 ni za muhimu sana kama kweli unahitaji kuona matokeo kwenye maombi yako. Sasa tutaanza na imani ya kwanza. Imani ya kwanza ni imani ya kuokoka. Imani ya kuokoka ni imani ya muhimu sana kama unataka kuona matokeo ya maombi yako. Na imani ya kuokoka ni imani ya kuamini pasipo kuona. Imani ya kuokoka ni imani ya kuamini pasipo kuona. Soma katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 8, anasema, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Maandiko yanasema kwamba huyu Mungu, huyu Yesu, katika tunapokuelezea habari za kuokoka, kumwamini Yesu, ni imani ambazo unampokea Yesu kwa imani. Sisi wenyewe pamoja na mimi mtazamaji wa anayekuletea kipindi hiki, tulimwamini Yesu kwa imani. Kwa imani. Hapo mwanzo kabla ya kumwamini Kristo nilikuwa na imani, nilikuwa na dini, lakini maisha yangu hayakubadilika. Maisha yangu hayakubadilika. Wiki iliyopita nilikwambia kuokoka kwamba dini ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu. Nikasema watu wana dini ni walevi, watu wana dini wachawi, watu wana dini wazinzi, watu wana dini wanafanya kila aina uovu. Shetani hatishwi na dini. Hata uwe na dini yenye jina kubwa, bado shetani hatishwi na dini, na huwezi ukamshinda shetani kwa dini. Kuokoka ndipo tunamshinda shetani. Sasa baada ya kumwamini Kristo, maisha yangu yalibadilika baada ya kuokoka, lakini niliokoka kwa imani. Kama wewe unavyosikiliza kipindi hiki, mimi niliambiwa neno la Mungu. Nilipoambiwa neno la Mungu nikampokea Kristo. Siku moja nilikuwa nasafiri kwenye gari.
Sasa nilitoka Morogoro naelekea Dar es Salaam, nikiwa kwenye daladala nikakaa na mtu mmoja pembeni, mama mmoja. Nilipokaa naye tukaenda, tulipofika Chalinze nikaanza kumwelezea habari za huyu Yesu, uzuri wa Yesu. Nilipomwelezea habari za uzuri wa Yesu, tukaongea kwa muda mrefu, akaanza kuniambia na dini. Nikamwambia ni kweli una dini, na mimi sikumuulizia dini, nilimwambia habari za wokovu. Wokovu na dini ni vitu viwili tofauti. Sasa tulipofika Ruvu, yule mama akasema niko tayari kuokoka. Nikamwambia kuokoka ni mahali popote, hata kwenye gari unaokoka. Kamwelezea kuna mwizi mmoja alikuwa mwizi, akamwamini Kristo msalabani, asubuhi alikuwa mwizi, mchana akamwamini Kristo, jioni akawa peponi mbinguni. Kwa hiyo yule mama akakubali, nikamuongoza sala ya toba kwenye ile gari, na nilipomaliza kumuongoza sala ya toba akaniambia, mchungaji, nimekuwa mwepesi. Na hii inanikumbusha katika nchi yetu hii kuna mkuu wa mkoa mmoja ambaye nishawahi kumuongoza sala ya toba. Nimeongoza sala ya toba mkuu wa mkoa, tulifahamiana, baadaye akiwa mkuu wa wilaya akawa mkuu wa mkoa. Sasa alipokuwa mkuu wa mkoa katika mkoa ambao sitautaja, akanipigia simu. Aliponipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu Mchungaji Kamafa, naomba uje huku uniombee. Hilo jambo lilinibariki sana kuona mtu anapata nafasi kama hiyo ya ukuu wa mkoa, anahitaji maombi. Anahitaji maombi. Kuna watu wengine vyeo vyao, na alichoniambia akasema, sijajua huyu ambaye ambaye alikuwa amekelea kiti hiki, sijajua yeye alikuwa na Mungu gani. Nikamwambia umefanya maamuzi ya busara. Kwa hiyo nikafunga safari nikaenda katika ule mkoa ambao alikuwa ameteuliwa, na Mheshimiwa Rais. Nilipofika, tuma gari yake ya kunipokea, nikapokelewa stendi. Nilipopokelewa stendi nikafika ofisini kwake pale, alikuwa na wageni, alikuwa na vikao. Nikafika kwenye ofisi ya katibu wake, maana alikuwa ameshamwambia kuna mchungaji atakuja. Nilipofika pale ofisini kwa ofisi ya katibu wa mkuu wa mkoa, baadaye tukamaliza jioni akapata nafasi ya nikaenda nikaongea naye. Nilipoongea naye akawa ameniashirikisha mambo ya kuombea. Nikamwambia, sikiliza mheshimiwa, nitakuombea lakini tutachana. Ni vizuri ungeruhusu moyo ukampokea huyu Kristo akawa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kamwambia ukimpata Yesu una usalama zaidi kuliko mimi nitakuombea nitaondoka. Kama wewe mtazamaji wangu, ni vizuri pia ukimwamini huyu Kristo unakuwa salama. Jalishi uko wapi, uko wapi. Wiki iliyopita kuna mmoja akanitumia message, yuko nje ya nchi, kwamba ametumia kutumia WhatsApp, tukawasiliana kwamba nikamshauri na yeye ampokee Kristo kulingana na hitaji alilokuwa nalo. Sasa baada ya kunishirikisha nikamwambia, mheshimiwa, nitakuombea lakini vizuri ungempata Yesu utakuwa salama zaidi. Akasema, mtumishi, niko tayari. Kwa ameketi kwenye kiti, nikamwambia piga magoti. Alasi na heshima zake zote na nafasi zake zote, akapiga magoti. Maandiko yanasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Haijalishi wewe ni nani, uwe rais, uwe nani, bado kwa jina la Yesu, kwa Yesu huyu tunayemsema, kila goti. Hata kama unamkataa sasa hivi, hata kama sasa hivi tunakuambia habari za kuokoka unaukubali, lakini kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Inawezekana wewe una kacheo kadogo wako, tunakwambia habari za kuokoka unakataa. Mimi nimemshuhudia RC mkuu wa mkoa anapiga magoti, anampokea Yesu, anaokoka. Alipopiga magoti nikamuongoza sala ya toba. Nilipomaliza kumuongoza sala ya toba, akasema, mtumishi wa Bwana, ninasikia nimekuwa mwepesi. Ninasikia nimekuwa mwepesi baada ya kumaliza sala ya toba. Nikamwambia ndivyo ilivyo.
Ukimpokea Yesu akaingia ndani ya maisha yako, lazima pawepo badiliko. Kama kuna vitu viko ndani ya mwili wako, kuna magonjwa shetani amepanga, mwili wako umekuwa ni shetani amepanga magonjwa kwenye mwili wako, kuna vitu ambavyo haviko sawa. Ukimruhusu Yesu akaingia, kuna vitu lazima vitoke. Akaniambia nimekuwa mwepesi, nikamwambia huyo ndio Yesu. Akiingia ndani ya maisha yako panakuwepo badiliko. Kama wewe umemwamini Kristo lakini maisha yako hayajabadilika, lazima uangalie ni Yesu gani huyo ambao umempokea. Yesu gani? Yesu ukimpokea lazima pawepo badiliko. Maisha yangu nilikuwa naumwa pumu athima miaka 20. Nilipomwamini Yesu nikapata uzima, nikapata uponyaji. Dini nilikuwa nayo, lakini nilipomwamini Yesu maisha yangu yakabadilika. Hata wewe ukimwamini atabadilika. Sasa hii imani ni kama nilivyosema, tunamwamini Yesu kwa imani, kwa kuamini. Hapa anasema tumesoma katika hii waraka wa kwanza wa Petro, anasema kwamba naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona. Huyu Yesu sijawahi kumuona kwa macho. Sijawahi kumuona kwa macho. Hata wewe na wengine ambao wamemwamini huyu Yesu hawajawahi kumuona kwa macho, lakini tumemwamini na anasema ambaye ijapokuwa mumuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana. Tunamwamini na tunafurahi. Kama huyu Arasini nilipomwamini, alipompokea Yesu, mkuu wa mkoa akafurahi, akasema nasikia mmekuwa mwepesi. Amekuwa mwepesi. Anasema ijapokuwa mkumuona sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Furaha yenye utukufu. Mstari wa 9 anasema katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu, wokovu wa roho zetu. Katika habari ya wokovu huu manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayojia. Huu habari za wokovu, kama baba zetu wa zamani wangetokea sasa hivi, wakina Ibrahimu, wakina Musa, wakaambiwa habari za Yesu, wao wangekuwa wa kwanza kuokoka. Wanaelewa. Maandiko yanasema hapa walitafuta tafuta, lakini wakajua hiki kipindi sio cha kwao, cha mimi na wewe, ukimkubali na wewe huyu Kristo. Kwa hiyo sasa hii imani ya kuokoka, kama wewe unatazama na umeokoka, hiyo imani ni imani kubwa sana. Hiyo imani, kitendo cha kuokoka, unayo imani. Unayo imani. Kama umemwamini Kristo, imani imo. Imani imo. Na nilikwambia kama mtu hajamwamini Kristo, chanzo chake cha imani kinakuwa sio sawa, sio salama. Maana chanzo chake cha imani kinakuwa ni mizimu, kinakuwa ni waganga, inakuwa ni vitu vya namna hiyo. Lakini baada ya kuokoka, nikasema chanzo chako cha imani kinabadilika, kinakuwa ni kusikia. Anasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Sasa ukisoma katika Zaburi 65, Zaburi sura ya 65 mstari wa 5 anasema kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, e Mungu wa wokovu wetu. Kwa mambo ya kutisha utatujibu. Kwa mambo ya kutisha anasema utatujibu. Anasema katika haki, e Mungu wa wokovu wetu. Mungu wa wokovu wetu utatujibu kwa mambo ya kutisha utatujibu. Kwa hiyo hii imani ni imani ya muhimu sana. Imani ni ya muhimu sana. Ni imani inayokufanya kama ulimwamini Kristo, unayo imani ya kukufanya upokee. Haijalishi unapitia katika jambo gani. Ndio maana tuna kipindi kama hiki kwamba maadamu umemwamini Kristo, kama kuna jambo ambalo unalihitaji kutoka kwa Bwana, lazima Bwana afanye. Lazima Bwana afanye. Tutaomba. Tutaomba. Ndio maana tunaangalia kwamba kama kipo kizuizi kinachozuia maombi yako, hicho kizuizi lazima tukiondoe ili Bwana akatende. Sasa imani ya pili, imani ya kali. Imani ya yakali. Sema imani ya yakali. Hili ni neno la Kiyahudi. Neno la Kiyahudi, neno la Kiyahudi.
Neno yakali, neno la Kiyahudi, maana yake, usiogope msikilizaji wangu kusikiza neno hilo, nitakupa maelezo. Hapa kuna imani tutazisikiliza za Kiyahudi, za Kiebrania, kwamba hii imani ni imani ya kumtazama Mungu katika mambo magumu ya kupatayo. Imani ya kumtazama Mungu katika mambo magumu ya kupatayo, kwamba hata kama ni jambo gumu kiasi gani unamtazama Mungu, kwamba Mungu hata hili atafanya. Hata jambo hili zito nalopitia Mungu atafanya. Atafanya. Hii imani ya kali, hii imani ya kali tusome katika kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 19. Kitabu cha Maombolezo, tujifunze hii imani kwamba ni imani ya kumtazama Mungu katika mambo magumu ya kupatayo. Yaani haijalishi ni jambo gani, hata kama madaktari wamesema huu ugonjwa sio wa kupona, lakini imani hii ni imani ya kutazama kwamba Mungu atafanya. Soma kitabu cha Maombolezo sura ya 3, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 19, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 19, maandiko yanasema, kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo, nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma ya Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Rehema zake hazikomi. Sasa ukiishia mstari wa 21 asema, najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Huyu mtu kuna mahali alipitia, kama wewe kuna mahali unapitia. Akisema kumbuka mateso yangu na msiba wangu, kwamba katika hali hii aliyopitia bado alikuwa na matumaini ya Mungu kutenda jambo, kutenda jambo. Katika jambo ambalo Mungu alishanitendea, jambo ambalo ni kubwa katika maisha yangu, ambayo nikwambia nitakushuhudia, nimeielezea pia kwenye hii kitabu cha Elewa Mungu Anavyochukia Unapoomba Usijibiwe. Hii kitabu nimeelezea katika sura ya katika ukurasa wa 50 nimeelezea ushuhuda ambao Mungu alinitendea wa kuniponya HIV katika mwaka 2005 nikiwa mwanafunzi wa kidato cha 3 katika shule ya sekondari ya Umula ambayo iko wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera. Sasa mwaka huo 2000 nikiwa form 2 kweli nikapata hilo tatizo. Ni ushuhuda ambao kanisani kwangu wanajua na ushuhudia mara kwa mara sehemu ambapo nimeenda kufanya semina makanisa kadhaa. Sasa wakati nimepata hilo tatizo na nikaanza kuwaza kwamba sasa ninaenda kufa mapema. Naenda kufa mapema. Nikaanza kuwaza, nikapigwa na majipu usoni, uso ukawa mweusi. Ukawa mweusi. Sura ikabadilika, ikaharibika. Nasemekana sijui ndio stage ya mwishoni mwishoni. Kwa hiyo nikaanza kuchungulia kaburi. Kifo kikawa kinakaribia. Sasa nikiwa pale, nikiwa nasoma form 3 pale nilipokuwa pale shuleni ilikuwepo kanisa ambalo tulikuwa tunaenda kusali. Kipindi hicho sasa na sala sijui na kusali sala. Kipindi hicho sijapata neema hii ambayo Mungu baadaye akaja nikapata hii neema. Sasa nikawa naingia kanisani asubuhi. Kabla sijaenda shule naenda asubuhi. Maombi yangu yalikuwa ni mafupi, namwambia Mungu, Ukiniponya nitakutumikia. Wakati ninaelezea maombi yenye yanayomgusa Mungu kwa haraka, nilisema kwamba maombi, jinsi ya kuomba na kupokea majibu yake, nikasema maombi lolote lile ambalo ndani yake Mungu akiwa ana faida, ana maslahi, hilo ombi Mungu alicheleweshi. Na mimi nimemuona, na lazima ujue namna ya kupeleka hoja yako. Anasema leta hoja zenye nguvu. Anasema njoo tuzungumzaje, leta hoja. Mungu unapomwendea anataka hoja. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, Mungu ukiniponya nitakutumikia. Ilikuwa ni ombi hilo ambalo nilikuwa nalo. Asubuhi saa 12 napita kanisani, namwambia Mungu ukiniponya nitakutumikia. Jioni tena nikitoka shuleni saa 10 kuelekea saa 11 kabla hajafunga ule mlango wa pale kanisani nilipokuwa pale, tulikuwa kwenye hostel. Ile shule ilikuwa jirani na seminari moja inaitwa Rubya mahali pale. Sasa nikawa nikiingia pale namwambia Mungu ukiniponya nitakutumikia. Ikifika ile jioni narudi tena namwambia neno hilo, Mungu ukiniponya. Mwezi wa kwanza ukaenda, mwezi wa pili, siku moja mimi nakumbuka kipindi sasa ile hali imetokea, ile wilaya niliyokuwepo baba yangu alikuwa anafanya kazi. Na anafanya kazi kwenye hiyo wilaya. Siku moja akaja kuniona, kwa sababu kipindi hicho sasa nilikuwa na tatizo la pumu, la athima. Athima ilikuwa inanitesa, kwa hiyo alikuwa anakuja kuniona mara kwa mara. Siku moja alipokuja akakuta uso wangu umebadilika. Uso wangu umebadilika, nimepigwa na majipu. Jipu ni sasa akaniuliza, aliponiuliza sasa nikamwambia, unajua baba, huu ni ugonjwa wa ngozi madaktari, lakini niko naendelea kutumia dozi. Ugonjwa wa ngozi. Hapo sura ilikuwa imeharibika. Ilikuwa imeharibika. Sasa nataka kusema nikaendelea mwezi wa kwanza ninaomba hivyo, mwezi wa pili siku moja nikiwa nimelala nikasikia sauti Mungu ananiambia nimekuponya. Ile wakati Mungu ameniambia hilo, nilipoamka nikakuta jasho mwili mzima, kama vile nimemwagiwa maji. Nimemwagiwa maji. Haleluya. Sikilizaji wangu, nimemwagiwa maji. Lakini ninachotaka kukwambia, miaka ikaenda hivyo na baadaye nikaamini. Sasa kwa sababu nilipopona nikaogopa kwenda kupima tena kurudia. Je, ni kweli? Kwa hiyo nikawa na imani ya kuamini kwamba kweli Mungu ameniponya. Nikaamini. Sasa miaka ikaenda, nikapata neema ya wokovu wa moja kwa moja katika kanisa la EAGT. Kanisa ambalo Mungu amenipa neema. Nilipofika form ngapi nikapata neema ya kumwamini Kristo, na ndipo sasa nikaponywa pumu athima moja kwa moja. Sasa wakati miaka imeenda, maisha yanaendelea, nimerudi, nimekuja sasa kumbe nikaweka agano na Mungu, Mungu ukiniponya nitakutumikia. Kwa mimi kuingia kwenye utumishi, kumtumikia Mungu ilikuwa sio swala la hiari, swala la lazima. Swala la lazima, kwa sababu Mungu niweka agano. Sasa wakati nimetoka nyumbani na kuja Dar es Salaam kusoma, ndipo kanisa nilokuwepo, kanisa pale EAGT Sinza Dar es Salaam, Mungu akasema na mimi kwa habari ya kumtumikia. Pindi hicho nimetoka nyumbani na kuja Dar es Salaam kwenda kwa ajili nikijua nataka kuendelea na masomo ya vyuo. Na kipindi hicho kuna vyuo nilituma maombi. Nilituma maombi nikapata. Sasa wakati nimepata, wazazi wangu nikaona nikiwaambia kwamba sasa hivi sasa ndio wananisikia, nikiwaambia kwamba nimepata vyuo watanielewa. Kwa sababu Mungu aliniambia majira na saa ya kunitumikia ni sasa. Ni sasa. Kipindi hicho na mimi natamani nipate kazi, niingie ofisini, nianze kuzungusha viti. Mungu aliniambia majira na nyakati za kunitumikia ni sasa. Akanikumbusha huku nyuma. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa tarehe 10 na tarehe 25 Mwezi wa pili mwaka 2012 Mungu akaniambia majira ya saa ya kunitumikia ni sasa. Sasa kipindi hicho vyuo baada ya kupata, nikamwambia ndugu zangu Bwana, nikamwambia wazazi, vyuo vyote nilivyotuma sijapata maombi majibu, sijapata majibu, lakini sasa naenda chuo cha Biblia, naenda kusoma theolojia. Sasa wazazi wakasema huyu kwa sababu ameng'ang'ania mambo haya, ngoja tumwache tu aende kule. Lakini nataka kusema hapa ninazungumzia habari ya imani, imani hii ya yakali, imani ya kumtazama Mungu katika mambo magumu ya kupatayo. Tatizo lile ni tatizo kubwa, ugonjwa huo ni ugonjwa ambao uponyeki, lakini niliamini ya kwamba Mungu anaweza. Sasa adui alivyo wakati sasa wa kuoa. Wakati wa kuoa maisha yameenda, maisha yameenda wakati wa kuoa. Kipindi cha sasa nimeshakuwa mchungaji. Mchungaji wangu nikaenda nikamwambia Bwana Mungu ameniambia yule ndiye mke wangu ambaye sasa niko naye sasa hivi, mke sahihi kabisa ambaye Bwana alinipa. Bwana alinipa. Ukipewa na Bwana mke utajuta. Utajuta. Nyewe vijana, we kijana ambao unatazama kipindi hiki, tulia. Muombe Bwana akupe mke. Ndoa ni nzuri kama Bwana amekupa mke. Ukikosea hapo, umekosea hapo, ni kama utaishi mbingu duniani kama uko jehanamu ya moto. Inawezekana wewe kwenye ndoa yako sasa hivi unapita kwenye changamoto kwa sababu ulikosea. Sasa wakati ule huo ni wa kwenda sasa kupima. Mchungaji wangu baada ya kumwambia akanipa mzee wa kanisa, tukaenda kupima. Sasa adui shetani akataka kuyumbisha imani yangu. Imani yangu wakati wa kwenda kupima, shetani akaanza kuleta mawazo. Hivi unafikiri kweli siku ile ulipima miaka, unadhani miaka yote ile iliyopita wewe unadhani ulipona? Ulipona hivi hivi? Shetani akaanza kusema sasa unaenda kuaibika. Unajua kuna sauti za shetani lazima uzikatae. Uzikatae. Sasa wakati unaenda kupima, nimefika pale mke wangu, miaka sasa imepita, miaka mingi imepita hapo. Mke wangu ana wala ana wasiwasi, ana wasiwasi. Unajua na wale bwana ukienda kupima wanaanza kukupa maneno ya kuogopea. Sasa baadaye tumepima, tumemaliza, wakatuita, walipotuita sasa tumekaa mimi, mke wangu huyo, na pamoja na mzee wa kanisa. Sasa akaanza akasema sasa unajua majibu yametoka, majibu yametoka. Akasema majibu yanaweza akawa na mambo mawili. Mambo mawili. Inaweza ikawa aidha kuna mmoja miongoni mwenu labda anaweza akawa amenani, labda kama miongoni mwenu kuna mmoja labda afya yake haiko sawa, mtafanyaje? Moyo ukashtuka, nikasema huyu sasa, huyu anasema huyu ni mimi nini? Moyoni sasa hapo, moyoni. Akasema hamna shida hapo. Sasa jasho likaanza kunitoka, nikaanza kupanguza jasho. Akauliza swali, hivi haya majibu nataka niyatoe hapa kwa nyote msikilize, au kila mtu nimpe majibu yake? Mimi nikawa kwanza kusema haya, kila mtu apate majibu yake. Tumeambiwa kwamba kila mtu majibu yatatolewa pale na huyu mzee wa kanisa yapeleke kwa mchungaji. Kwa mchungaji nikamwambia, akasema kila mtu apate apokea kwake. Apokea kwake. Sasa akaofu. Akasema sasa kama miongoni mwenu labda kuna mmoja amenani, mtaendelea, mtasitisha, mtaendelea, mtafanyaje? Sasa hilo ikawa jambo gumu kwa sababu ya adui sasa alichokosea akaanza kumpa majibu mwenzangu ili aangalie, akamwambia majibu yako ni haya, tumshukuru Mungu, yako vizuri, hamna shida yoyote. Nikasema huyu ana ajenda huyu. Sasa hapo nataka kunyanyuka kwenye kiti na nawaza kwamba nimnyang'anye karatasi yangu, lakini akasema nashukuru Mungu kwamba afya zenu zote ziko sawa na wewe nani yako iko hapa. Akamkabidhi sasa yule mzee wa kanisa. Akamkabidhi mzee wa kanisa kwamba sasa unaweza, wakaendelea na taratibu zingine na nini, akatukajifunza pale. Sasa mwenzangu akashangaa kuona jasho linatoka. Sasa hapa tulipoana miaka ile ndio nikaanza kumwambia bwana, unajua Siku ile bwana jasho nilitoka, anashangaa jasho lilikutoka kwa nini? Baada ya Mungu kuniambia nianze sasa kutoa ushuhuda huu. Lakini ninachotaka kusema msikilizaji wangu kwamba ninaamini, ndio maana kama kuna mshipa unaodhani kuna mambo yanashindikana kwa Mungu, mimi ulishakatika. Kama kuna jambo lolote lile, kwamba iwe kansa, iwe ugonjwa gani ambao Mungu anashindwa, Mungu anashindwa. Kwa hiyo kwa yale Mungu alionitendea, na wiki iliyopita nilikwambia kwamba niliumwa mguu zaidi ya mwaka mmoja, zaidi ya miaka miwili, nikafanywa operation Muhimbili, operation mbili. Wamekata ngozi, wamebandika, imeshindikana. Lakini bado huyu Mungu akaniponya. Mungu huyu akaniponya pumu, asthma. Sasa jambo gani msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, unaweza ukasema ni gumu kwa Mungu? Unaweza ukasema ni gumu kwa Mungu. Kwa hiyo ninafundisha hapa imani hii ya yakali ni imani ya kumtazama Mungu katika mambo ya kupatayo, mambo magumu ya kupata. Hata kama jambo ni gumu kiasi gani, unaamini. Kwa hiyo haijalishi unapitia katika hali gani. Kwenye Biblia tunaona kuna mama alikuwa anatokwa damu miaka 12. Miaka 12, lakini akaamini, akadhamiria. Akasema nikiligusa pindo la Yesu nitapona. Nitapona. Hata mimi nilimwendea Yesu, nilimwendea nikamwambia ukiniponya. Mimi sikusikiliza watu wanasemaje, ugonjwa huu wanasemaje. Nikaamini ya kwamba Mungu anaponya, na sasa ni mzima. Ni mzima, imebaki historia. Kwa hiyo haijalishi una ugonjwa gani, haijalishi una tatizo gani, lipi lipi, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ambalo nadhani linashindikana kwa Mungu, lipi lipi ambalo nadhani linashindikana. Yule mama aliyekuwa kwa miaka 12 akagusa pindo la Yesu. Kuna mtu kiwete kwenye Biblia tunasoma alikuwa ni kiwete miaka 38, lakini alipokutana na Yesu, Yesu akamponya. Jambo lolote lile, haijalishi limekaa muda gani, bado linawezekana. Na ndio maana tunajifunza sababu zinazosababisha maombi yasijibiwe. Tuko kwenye eneo la imani, kukosa imani. Lazima uwe na imani ya kupokea kwamba yote yanawezekana. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Hata liwe ni kiasi gani, limekaa muda gani, bado kwa Mungu linawezekana. Sina mashaka, sina wasiwasi, ninaamini Mungu anaweza yote. Hata hilo hitaji lako anaweza, anaweza, anaweza. Msikilizaji wangu, Mungu anaweza. Kwa hiyo kuna imani hii, imani ya akali, imani ya kumtazama Mungu katika mambo magumu ya kupatayo, mambo ya kupatayo. Sasa imani ya tatu unayotakiwa uwe nayo, imani ya tatu unayotakiwa uwe nayo, imani ya kwa, imani ya kwa. Sema imani ya kwa. Hii ni imani ya kusubiri ahadi za Mungu bila kujali muda umesonga au la. Hii imani ya kwa ni imani ya kusubiri ahadi za Mungu bila kujali muda umesonga au la. Muda umesonga au la. Hii imani ni imani haiangalii muda, kwamba si tatizo lako limekaa muda gani. Hiyo imani hii haiogopi muda, kwamba si umelala kitandani miaka 10, hiyo sio tatizo hilo. Nilikwambia wiki iliyopita kwamba muujiza wa siku moja unaweza kukusaulisha jaribu la miaka 10. Umechelewa kuolewa, una muda mrefu, sijui umri umeenda, sio tatizo. Mungu anakuandalia jambo zuri. Ukiona jambo linachelewa, fahamu ya kwamba Mungu anakuandalia jambo lililo zuri. Sasa hii imani tunaweza tukaiona kwa Ibrahim. Ibrahim yeye alimtarajia Bwana licha umri ulienda, miaka ilienda, lakini bado yeye hiyo haikumuondoa kutokuamini, haikuleta mashaka. Kusoma Warumi sura ya 4 Warumi sura ya 4, Warumi sura ya 4 mstari wa 19, Warumi sura ya 4 mstari wa 19, Warumi sura ya 4 mstari tuanze wa 18. Asema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Aliamini kwa, anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama wa miaka 100 na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, lakini akiona ahadi ya Mungu akusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu, Mungu alimwahidi atapata mtoto akiwa na miaka 75. Miaka ikaenda 80, miaka ikaenda 90, mpaka inagonga 95 bado Ibrahimu anaamini. Hatuwezi tukajua, yawezekana Ibrahimu alikuwa anaendelea kukusanya vifaa vya nguo za watoto. Nguo za watoto anaenda ananunua. Sasa kwa sababu imani ya Sara ilishakufa ya mke wake, kwa hiyo Ibrahim akawa anaenda anatafuta mabeseni, anatafuta si baby show za mtoto. Sasa hiyo ndio imani. Imani ni kuamini. Imani, kuna andiko ambalo hatukulisoma, Waebrania 11 mstari wa kwanza sema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unakuwa na hakika. Jambo halijafanyika, hujapata uponyaji bado mpaka sasa hivi ninapozungumza kweli bado hujapata, unasikia kuna mahali unaumwa. Unasikia kuna jambo lakini unaamini. Ukishaombewa amini. Amasema imani ni kuwa na hakika. Unakuwa na hakika. Unakuwa na hakika kwamba imekuwa. Imekuwa. Weka mkono ukaombewa, kisha ombewa na ukasema amina, amini. Hata kama unasikia bado kuna maumivu na yasikia, wewe sema nimepona, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima. Amini. Kuna jambo unalitarajia kwa Bwana, umeomba, amini. Mashaka yanatafuna majibu ya maombi ya watu. Mtu unakuta ameomba siku 3 kavu, ameomba siku 4, ameomba siku 5. Mtu amemaliza kuomba, unamuuliza unaendeleaje? Asema yani bado bado, lakini namshukuru Mungu. Bado bado wewe amini kwamba wewe ni mzima. Usiogope. Hiyo ndio imani. Ni kuwa na hakika. Sasa Ibrahimu aliendelea kuamini. Miaka inaenda, Ibrahimu anaamini. Ibrahimu anaamini. Ibrahimu anaamini. Ibrahimu aliendelea kuamini. Asema lakini akiona ahadi ya Mungu akusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, akimtukuza Mungu. Miaka inaenda, Ibrahimu yeye anajua Mungu alichokiahidi, Mungu asemi uongo. Ibrahimu anaendelea kumtukuza Mungu, anaendelea kumwinua Mungu, yeye hana mashaka, hana wasiwasi, anaamini ya kwamba iko vile vile kama Mungu alivyosema. Asema huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Huku akijua hakika. Hiyo ndio imani. Hakuwa na mashaka. Ndio maana nilikwambia wakati wale watu wanakuja, wale watu wageni aliowakaribisha Walipomwambia kwamba mwakani Sara atapata mtoto, wala Ibrahim hakushangaa. Ni jambo alilitarajia, ni jambo alielewa lipo. Sara ndiye alicheka kwa sababu alikuwa imani imeshakufa. Imani yako je, imekufa au iko hai? Kama iko hai, pokea haja ya moyo wako, pokea hitaji lako unalohitaji kutoka kwa Bwana. Bwana akutendee kupitia kipindi hiki, na utapiga simu na utatuma message kwenye namba hiyo ambayo iko kwenye skrini, au wewe msikilizaji wangu wa Lindi FM tumia namba ya 0658164467 kwamba kuna jambo Mungu ametenda. Mungu akutendee unalolihitaji. Hiyo ndio imani. Usiwe na mashaka kwamba kwa Mungu yote yawezekana. Yote yawezekana. Mtu mmoja alimwendea kitabu cha Luka sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza mstari wa Luka sura ya kwanza hapa, Luka sura ya kwanza mstari wa 37 sema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana. Hata shida ulio nayo inawezekana. Tatizo ulilo nalo hilo, haijalishi watu wanasemaje au ni watu, lakini Mungu anakuwa anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwamba Mungu anasema yote yanawezekana. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya anasema, kitabu cha Isaya Mungu anatuambia yote yanawezekana. Una shida gani? Una tatizo gani? Yote kwa Mungu yanawezekana. Yanawezekana. Wewe ufanyeje uwezi ukaniondoa kwenye jambo hili kwamba yanawezekana, kwamba hitaji lako Mungu anaweza. Mungu anaweza, Mungu anaweza. Hakuna jambo linaloshindikana kwake. Yeremia 32 mstari wa 27 tasema, tazama mimi ni Bwana Mungu kwa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloweza? Wewe una mwili? Wewe una mwili? Sasa kama una mwili, kwa nini una mashaka? Kwa nini una wasiwasi? Hilo jambo Mungu anafanya, Mungu anaweza. Kama una mwili mwili unao. Wewe sio robot, wewe sio jini. Sasa kama una mwili, huo mwili Mungu anakuuliza swali. Mjibu sasa. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Kama Mungu mimi alinitendea hayo yote niliyoyasema, wewe kwa nini ashindwe kwako? Kuna mtu mmoja alikuja nikamwombea, nikamwambia hata Mungu hata asipo, nilimwambia jambo gumu sana lakini la kuinua imani. Nikamwambia Mungu anafanya, anaponya. Huu ugonjwa ulionao, tatizo ulionalo, Mungu ameshaponya. Nikamtolea ushuhuda. Nikamwambia kwa hiyo kama Mungu hatakuponya, alitaondoa imani kwamba Mungu ameshindwa. Nikamwambia hata hapo nitaka kumwambia kwanza nifyatua akili zake akae sawa kunisikiliza. Nikamwambia Mungu hata kama hataponya, lakini bado Mungu hajashindwa. Nikamwambia jambo lingine, nikasema hata mimi ningekuwa ninatembea ni mlemavu, hata akija mtu ambaye ni mlemavu nitamwambia Mungu anaponya. Nitamwambia Mungu anaponya. Yaani kwamba hata kama kuna tatizo liko kwangu, hata ningekuwa mlemavu, hiyo isingenizuia kumwombea mlemavu na akapona. Hiyo isingenizuia, hiyo bado ningejua walemavu Mungu anaponya. Kwa hiyo nikamwambia kwamba hili tatizo Mungu asipokuponya bado Mungu anaponya. Hiyo haitaondoa sifa ya kwamba Mungu haponyi. Bado Mungu anaponya. Akasema nasema, akashtuka. Hapo nikamwambia sasa amini Mungu anaweza. Amini Mungu anaweza. Na kweli akaamini. Alipoamini nikaomba. Nilipoomba, ndio maana tuliona watu ambao Yesu ambao walienda kuwa awaombee, aliwaambia imani yako imekuponya. Wakati mwingine alikuwa anawauliza, na Yesu alikuwa amwambie amuombee mtu bila kumuuliza wataka nini, wataka nifanye nini. Hapo alichokuwa anatengeneza ni imani. Imani yako imekuponya.
Kuna watu wengine wakina Bartimayo walikuwa wanamuita Yesu, Yesu ananyamaza kimya kama vile hajawasikia. Kwa na watu imani ipo ya kuniamini. Yule mama Mkananayo tulisema imani kuna wakati inajaribiwa, inapimwa. Inawezekana wewe kuna majibu yamechelewa kwa sababu Mungu anajivunia wewe, anatengeneza imani yako iwe kubwa. Imani yako iwe kubwa. Sasa tulikuwa tunaangalia Ibrahimu aliamini. Imani ya nne ambayo unatakiwa uwe nayo, imani ya Batachi. Sema imani ya Batachi. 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 Kuna msikilizaji wangu hapo anachanganyikiwa. Batachi. Hili ni neno la Kiebrania. Hii neno la Kiebrania, hii ni imani ya muhimu sana uwe nayo. Hii ni imani gani? Ni imani ya kumtwika Mungu fadhaa zako zote. Imani ya kumtwika Mungu fadhaa zako zote. Hii imani ni muhimu sana uwe nayo, ni imani ya kumtwika Mungu fadhaa zako zote. Fadhaa zako zote, hii imani. Zaburi ya 55:22. Zaburi ya 55:22. Zaburi ya 55:22. Nafurahi sana msikilizaji wangu. So, wakati mwingine unakuwa na Biblia tunafungua hapo na tunafungua wote na wewe unasoma, na sehemu nyingine unapigia mpaka mistari kwenye Biblia yako ili uendelee kujisomea. Zaburi ya 55 mstari wa 22, maandiko yanasema umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe. Umtwike Bwana mzigo wako, tatizo lako, shida yako, haja yako. Mungu ndiye anaweza. Mungu anaweza. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Mungu anaweza. Kila jambo linawezekana kwa Mungu. Kinawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo hii imani ni imani ya kumtwika Mungu fadhaa zako zote, mashida yako yote, matatizo yako yote. Unapitia wapi? Si kwenye uchumi, kwenye ndoa. Ndoa nyakati za leo sasa hivi zimekuwa ni changamoto. Changamoto. Nilimwambia mtu mmoja nikasema kuna sehemu Yesu akamwambia Petro kwamba mtu akikukosea ni msamehe mara ngapi? Akasema msamehe 7 mara 70. Nikasema kwenye ndoa ndio watu wanaweza kukoseana mara 400 na kwa siku. Ndoa bwana. Lakini bado tulikuwa wakati tunajifunza msamaha, nikamwambia msamaha uko pale pale. Hata mmekoseana mara ngapi, msameane. Msameane. Sasa nilikuwa namaanisha kwamba hata kama kwenye ndoa unapitia sijui kwenye changamoto, mume haeleweki, mke haeleweki, amekuwa ni mwiba, peleke msalabani. Inawezekana. Inawezekana. Hakuna mtu aliyebingwa, mtu ambaye anajifanya ngangali kwa Mungu. Kuna mtu alikuwa anaitwa Musa, anaitwa Paulo, mtumishi wa Bwana Paulo Sauli, ambaye alikuwa katili, aliua watu, lakini akakutana na Yesu. Akakutana na Yesu. Kuna askari moja, baba mmoja mwanajeshi. Sasa yule baba alikuwa na cheo kikubwa. Unajua kuokoka ni kila mtu. Nilikuwa nimekutolea ushuhuda alivyookoka RC mkuu wa mkoa. Sasa yule baba alikuwa na cheo kikubwa, lakini ameokoka ni mnyenyekevu. Ameokoka ni mnyenyekevu. Sasa akawa anamshuhudia baba mmoja, yule baba akajifanya fanya kwamba hataki kuokoka. Akamwambia, akasema wewe nakushangaa, unajifanya unataka kuokoka. Akasema sisi tulikuwa ni mawe, lakini Yesu ametuponda ponda na tumeokoka. Akasema na wewe amwamini huyu Yesu uokoke. Uokoke, kwamba kwa Yesu hata uwe nani, lazima huyu Yesu ukimpata anakubadilisha. Anakubadilisha. Kwa hiyo hii imani ya Batachi ni kumtwika. Kwamba nilikuwa nasema watu, huu unapita wapi? Unapita kwenye changamoto, kwenye uchumi. Uchumi wa wakati wa leo watu uchumi umekuwa ni mgumu. Kuna mtu amenitumia message akasema, mchungaji, niombee uchumi wangu ni mgumu. Nikaongea naye, nikamwombea, nikamwelezea na vitu vingine anavyotakiwa kuwa mwaminifu. Ameokoka huyo mtu. Nilikuwa naongea naye nikamwambia uwe mwaminifu kwa Mungu, zaka toa.
Vitu vingine unakuwa unajua, wakati mwingine tatizo linapokupata, ukisoma katika Mhubiri, wakati mwingine unapitia kwenye jaribu. Je, wewe ni kuna mambo mengine yanawezekana yanakupata, wewe ndiye sababu, wewe ndiye sababisho. Soma katika Mhubiri hapa, anasema mabaya yanapokupata, hapa mabaya yanapokupata, anasema siku Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14 anasema siku za kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Siku ya mabaya ufikiri. Kuna mambo yanakupata lazima utulie ufikiri. Ufikiri. Kuna mambo unapitia sasa hivi ufikiri. Inawezekana umefungua mlango. Ndio maana hayo unayopitia hayo unayopata. Sasa kama umefungua mlango, rejea kwa Mungu ili Mungu akusamee na ukamwone Bwana. Sasa hii imani ni imani ya muhimu sana. Hii imani ya muhimu sana ya kuwa nayo. Yaani ukishakuwa na hizi imani hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Imani ya batachi, imani ya kumtwika Mungu fadhaa zako zote. Sasa imani nyingine ya tano ni imani ya Chasai. Sema Chasai. Imani ya Chasai ni imani ya kumtumaini Mungu kuwa ndiye ngao yako. Ni imani ya kumtumaini Mungu kwamba Mungu ndiye ngao yako. Hii imani ya Batachi, ya Chasai ni imani ya kumtumaini Mungu kuwa ndiyo ngao yako. Hii ni imani pia ya muhimu sana. Ni imani ya muhimu sana ya kuwa nayo kwa ajili ya kupokea majibu kutoka kwa Bwana. Kupokea kutoka kwa Bwana. Hii imani ni muhimu sana, mtu wa Mungu. Wewe kama unataka kumwona Bwana uwe nayo. Ukiwa nayo hii imani itakuletea matokeo, itakuletea majibu. Jambo lolote unalohitaji kutoka kwa Bwana, Bwana atafanya. Mungu atakuacha. Una shida gani? Una tatizo gani? Hizi imani ni muhimu kuwa na. Imani ni jambo la muhimu sana. Imani imekuwa ni chanzo cha watu wengi kutokuona majibu kwa sababu ya ukosa imani. Na nilikwambia wiki iliyopita kwamba lazima imani zako iongezeke. Imani yako iongezeke. Imani yako ikiongezeka itakuwa ni mtu wa kupokea matokeo, ni mtu wa kupokea majibu kutoka kwa Bwana. Lakini nikakwambia pia imani isiyoongezeka, imani kama iongezeki inafika mahali na dumaa. Kuna watu wengi wanaonisikiliza sasa imani zao zimedumaa. Hata ninapoelezea mambo haya, ninapowafundisha mambo haya, wanasema mchungaji, yani ungekuwa unajua mimi ninapopitia hili jambo. Yaani imani zao zimeshadumaa. Imani zao haziongezeki. Hata kumwambia kwamba Mungu anaweza mambo haya yote, wengine imani yao haiongezeki. Lakini nataka kukuambia kwamba huyu Mungu haijalishi wewe unapitia katika jambo gani, hata kama jambo tatizo limekaa muda mrefu sana, bado hiyo haijalishi, haijalishi. Mungu yeye haangalii wingi muda, kwamba atishwi na muda, atishi na muda kwamba una miaka sijui mingapi, sijui ndio tatizo, una miaka mingapi, eti una miaka mingi hujaolewa. Hilo Mungu alimtishi hilo jambo Mungu alimtishi. Kinachotakiwa ni kuamini kwamba yote yawezekana. Mungu akamwambia, kuna mtu mmoja akamwendea Yesu. Alipomwendea Yesu, akasema, Bwana nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu akamwambia yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo yote yanawezekana kwake aaminie. Yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo hata wewe inawezekana. Una shida gani? Una tatizo gani? Una tatizo gani msikilizaji wangu? Jambo gani ambalo limekuwa ni gumu kwako? Hilo jambo hilo mbona ni jepesi hilo? Mungu anafanya, Mungu anaweza. Mungu anaweza. Nimekushuhudia. Nimekushuhudia Mungu alivyoniponya HIV. Nimekushuhudia Mungu alivyoniponya pumu, athima. Nimekushuhudia Mungu alivyoniponya mguu ambao ulioza. Mguu madaktari waniambia ukatwe. Sasa hivi ninatembea ni mzima. Sasa lipi? Hilo la kwako hilo ndio nadhani nashindikana. Ndio nadhani nashindikana. Mungu akuponye. Kama wewe ni mgonjwa, Mungu akutendee haja moyo wako. Biashara imekuwa ni ngumu, Mungu afanye katika jina la Yesu. Lakini jambo la muhimu sana, bila kupepesa, Kama kweli unataka kuingia katika kuingia imani yako ifanye kazi, mruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako. Mpe Yesu maisha kama kweli hujamwamini Yesu. Haya yote ninayokuelezea na kuelezea baada ya kumpokea huyu Yesu, Bwana amefanya. Na nimemwona Mungu wa mambo makubwa sana, mambo makubwa. Nimekuambia kama kuna mshipa unayodhani kuna mambo yanashindikana kwa Mungu, mimi ulisha katika. Hata kwako naamini huo mshipa ukatike ili Bwana afanye. Fumba macho yako na unifuatie maneno yasema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa neno lako hili ambalo nimelisikia, nami nafungua moyo wangu, karibu ndani mwangu ufanye makao. Yesu, ninakuhitaji sasa, ingilia kati katika maisha yangu. Jambo lolote lile nililolitarajia kutoka kwako Bwana ukatende. Kama kuna kizuizi cha aina yoyote kilichokuwa ni ukuta wa mimi kutokupokea majibu ya mahitaji yangu, Yesu naomba ukaingilie kati na kunisaidia. Dhambi zote nilizokutenda, Yesu naomba unisamehe. Nisaidie Yesu, tawala maisha yangu na uniongoze katika jina la Yesu. Mikataba yote iliyo na uhalali kwangu, maagano ya aina yoyote yaliyo na uhalali kwangu, kuanzia sasa yakavunjike kwa jina la Yesu. Shetani, mimi sio mali yako tena katika jina la Yesu. Kile chochote kile, iwe ni ugonjwa, iwe ni ugonjwa Bwana ameweka juu, shetani ameweka juu yako, ukatoweke sasa katika jina la Yesu. Chochote unachokihitaji kutoka kwa Bwana ukatendewe kwa maamuzi uliyoyafanya. Bwana akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pokea haja ya moyo wako. Kama kuna kitu adui amezuia, kwa jina la Yesu ninamwapisha akatoweke juu ya maisha yako. Bwana akutendee haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Amen.
EAGT.